Patana na jamaa mfala mfala huko njiani. Mimi nilikuwa kuna connect na kuna venye na connect na besti yangu.
Mhm. Mm.
Sasa ile kushika tu vile.
Mm.
Sasa amejileta.
Mm.
Amejileta. Kwa hivyo nyinyi kama mwataka kupata yani utamu zaidi wa hiyo story, chini ninge home nitakate, nitarudi nitakuwa nimerelax, alafu nitampa mchongo kamili.
Mm. Mm. Usikae sana basi.
Nisikie sana kama dakika ngapi vile nipeni kwa sababu oh, na 5 itabidi nitakuwa sana.
Eh. 5. Eh. Eh?
Watoka zoezi nini?
Jua hiyo.
Fanya hivyo basi.
Sitaki kumwambia zaidi lenye limenipata kwa sababu hata hivi nasikia huko ndani yani vitu vya choma, nasikia yani naungua, yani ile kuungua.
Ah, usituambie.
Mm?
Kwa hivyo kama wapigwa na mabwana zenu nipatie kama dakika 5 naingia ndani ya nyumba natakata, alafu narudi sasa hivi.
Ah, sawa.
Poa basi.
Mko tayari nimpe michongo, sije bwana zenu wakaja nimaliza.
Ah, hawawezi.
Tayari hawezi.
Kabisa yani. Roho safi.
Sitakuaminia.
Yani hapo.
Mm.
Acheni niende kwa sababu huku yaliyopita huku najua mimi mwenyewe nimeharibu.
Eh. Eh. Umeharibu. Mm?
Hey, hebu niende beseni lako sije nikalimaliza. Nimalize sasa hivi kwa sababu huku nikiona nikirusha hivi na namuona huyu ambaye nimemfanya.
Eh? Eh.
Haitoshi. Hiyo ni yangu peke yangu. Sawa?
Sawa.
Dakika 5.
5.
Sasa hivi.
Haya.
Bidii lakini
Yule sasa waweza sema yapigwe na bwanake ndani ya nyumba yule.
Ah, wapi? Amdari hata nini? Yaani pia sisi tungekuwa kama hivyo. Nadhani hata wasingetuchezea.
Ha, kama huyu mzubaki tu amemwonoka uwanjani tena amemalizana naye nyinyi.
ndio utakaa tukipigwa kama
Hey, mtaishia huko kubundwa bundwa hapo ndani mbundwa hivi na hamna lolote mtakalofanya. Afadhali mje mshauri, mpate washauri tena mchukulie uamuzi mashauri yake.
Ndio hivyo sasa. Yaani pia mimi natamani ningekuwa kama yeye.
ndio hivyo. Yaani mimi ningekulikuwa kama yule ningefurahi maanake
Mimi nikiwa kama yeye hata si naona nitaachana na huo bwanangu.
Mshindaje tena? Salama.
Salama.
Hali yenu?
Ndio hivyo umekuja. Nzuri.
Ndio nimekuja yani kuoga.
Haya keti.
Tena nasikia sasa hii roho yangu imeshuka yani kabisa.
Imeshuka. Haya keti sasa hii kwa sababu nakuona unkuja taratibu.
Nimekuja taratibu, siwajua tena.
Tupe.
Mabwana wako ndani. Sasa ile ya kote naambia watu basi mabwana zao wako humo ndani wanamsikilizia.
Hawako,
Ah, hamna mtu yoyote.
Hakuna kabisa, washatoka kwenda kibaruani.
washatoka. Eh.
Sawa sawa. Enda hivi. La kwanza wewe, wewe na wewe. Uelewa? Enda hivi. Ijumanne ambayo itakuwa ni wiki ijayo.
Mm. Mm.
Wiki ijayo kuna venye nataka nimuonyeshe zaidi. Mlivyoniambia kuwa mabwana zenu wanampiga, haikuniridhisha.
Mm. Mm.
Haikuniridhisha kamwe kabisa. Sikutaka ile jambo la kwamba yani mashemegi zangu wanapiga madada zangu. Hiyo kitu haileti kwangu mimi, hairuhusiwi ndani ya roho yangu kabisa.
Mm. Mm. Kweli? Na ni kweli sasa hiyo Jumanne saa ngapi pengine?
Jumanne kama saa 9 kuelekea mpaka saa 11, sababu masaa hayo yanatutosha sana.
Mm. Mm.
Shauri ya nitamuonyesha njia fulani fulani zenye ambao bwanako kama ashakusogelea atakuachilia ngumi, itabidi na kuonyesha jinsi utakavyojikinga, yani wasimdhuru, kwa sababu uonekana namuona mmefura, yani mmefura, si hali yenu ya kawaida yenye mbona wajua nyinyi madada zangu mshafura,
Mm. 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 Mhm. Mm. Ndio.
Tuona.
namuona kabisa.
Ndio hivyo basi.
Basi ndio hiyo basi.
Sasa hii itabidi Jumanne saa kwanza saa 9 mpaka saa 11 inabidi namfundisha jinsi mtakavyojikinga na mabwana zenu wakishamletea zile zao huwa washaleta, yani zimekuja kutoka kwenye vichwa zao yataka kumwakilisha.
Mm. Mm. Mm.
Sasa inabidi mimi namuonyesha kujikinga zaidi.
Mm.
Natakana hapo Jumanne muwe na tracksuit. Si mwajua tena zile nguo zenye mshaenda sokoni huwa mwajua nyinyi wenyewe
Mm. Mm.
Twaelewa?
za kujishika ya kwamba ukirusha teke aliyekula hakuna mwenye atakuona nafsi yako, si ndio hivyo?
Tuelewa. Mm. Mm. Naenda. Mm.
Nyote mwabeba ma tracksuit na vitu zenye zitatuzulia yani siwajua tena maumbile.
Mm. Mm. Mm.
Hivyo sasa inabidi. Alafu hata kama mtakuwa na viatu vya chini, kwa sababu hata kama wewe umebeba viatu, kwa sababu hata kiku uelewa.
Mm.
So mkiwa mguu chuma yakubalika, bora muone vitu zenye zitamshika. Sawa? Sina muda mabada zangu uona sasa hii time zinkwenda.
Sawa. Eh.
Nataka nikimbia hapo chini hapo chukua vitu fulani, watoto nyumbani wananisubiri. Sawa?
Sawa.
Sawa basi.
Muwe na siku njema. Na kabla sijaenda sasa hivi, msimwambieni huyo bwana yenu.
hatuwezi
Mabwana zenu msiwaambie, kwa sababu
Hatusemi.
tukasema, hatuwezi tukasema.
ushauri yako mkishamwambia mwelewa.
Mm.
Itabidi sasa mimi nakorofishwa. Mtashindwa mpaka hiyo Jumanne.
Tukisema tutakuwa kila kitu tusharibu.
Hatuwezi kusema.
Sawa sawa.
Hatusemi.
Chini ningia hapo chini nikachukue kwa niingia kibandani hapo ukachukue design fulani. Sio tena jioni nishafika hivyo.
Mm.
Sawa, tuonane.
Haya.
Kabisa.
Haya, mimi naenda tuonana hiyo Jumanne saa 9.
Haya, tujibidishe jamani.
Haya. Haya, kwaherini.
Usisahau basi, je, ukaenda ukasahau kabisa.
Sawa. Basi sahau najua.
Haya.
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 Kwani mimi tena nyuki? Sijui, lakini huenda mbona maua haya yapenda sana nyuki haya.
Ah, tuendelee na safari yetu.
Tuendelee na safari zetu.
Ana nini? Ona ukimshika. Mshike.
Umeniumiza.
Mtaingia vipi mahali kwa watu bila kubisha? Eh?
Umeniumiza.
Ni kwenu majumbani hapa?
Pole, lakini hatukujua kama kuko kuingiliwa hivyo.
Hiyo pole, uona hiyo ndio adabu yenu, kwa sababu hakuna venye mtaingia mahali bila kubisha.
Tusamehe basi dada, tusamehe.
Tusamehe, hatukujua.
Samehe basi.
Mmekuwa mambo ya kusamehewa. Mtaingia vipi mahali kwa watu bila kubisha?
Hatukujua.
Hatukujua.
Tusamehe, lakini tulikuwa tumekuja kwa ajili ya vile vitu ulivyotuambia juzi, mazoezi.
Mazoezi watu
Kwa hivyo muingie kwangu bila kubisha, sababu nilimwambia kuhusu mazoezi.
Tusamehe basi, hatukujua.
tusamehe.
Wajua kila mahali kuna taratibu zake, lakini hatukujua. Tusamehe.
Na mlikuwa mwajua kila mahali kuna taratibu zake. Mtaingia vipi mahali kwa watu bila kubisha? Na nisimamie.
Pole basi dada, hatukujua.
Simama. Ajielezeni sasa.
Sisi tulikuwa tumekuja kwa ajili ya ile zoezi uliotuambia juzi, kwa hiyo utatupigisha zoezi. Ndio maana tulikuwa tumekuja dadangu, hatujakuja kwa ubaya.
Ni sawa, nilimweleza mngeingia na kubisha, mkabisha mkaingia. Mtaingia vipi bila kubisha?
Hapo tu ndo tumekosea, lakini tuombe tusamehe, hatukujua.
Samahani shampa. Jielezeni chenye kilimfikisha hapa. Huwa ashajieleza. Nataka nyinyi mawazo yenu.
Tumekuja kwa ajili ya zoezi.
Kwa hivyo mnataka kusema hii time hii mchana ni watu wakuwa washatulia kwa majumbani wanaendelea na shughuli zao.
Hatujui.
Eh?
Hatukujua sisi.
Hatukujua time.
Kwa hivyo kaeni mkijua hakuna mtu yoyote ambaye ataingia zoezi mchana huno. Jua linkusimamia kwa utosi, nani ataenda zoezi wakati huno?
Tutaona time ni time tu, time yoyote ni time tunaweza tukafanya zoezi.
Time maalumu huwa jua lishatua. Jua likishakupa kishogo ndio time ambayo uwezenda zoezi. Sasa utaingia kwa uwanja venye jua la waka.
Basi tupe time, sababu wewe ulisema tuje Jumanne lakini hukutupa time. Tupe time basi.
Kuweni wapole madada zangu. Kuna venye mkinipeleka mbio, hakuna venye zoezi litakuwa, hata hiyo time yenye nitakampatia, hakuna time yoyote yenye itakuwa nimpangie time na zoezi liwe, hakuna. Nimunielezee, naona hamjanieleza chochote. Niambieni kinaga ubaga chenye mmefuata hapa. Si mniambie ya kwamba juzi nilimweleza ili hali mtenge mmenikasirisha kabisa.
Tusamehe, tusamehe kwa hatujui.
Zoezi dadangu ndo ambalo limetuleta hapa sisi.
Zoezi.
Yamaanisha kwamba mmechoka kupigwa na mabwana zenu, kwa hivyo mwataka zoezi na wanaume wenu ambao ni mabwana zenu hawataniletea fujo.
Hawezi.
Hawezi wakakuletea fujo.
Taumu maalumu yenye watu wataingia zoezi saa 9. Saa 9 watu ndo wanaingia zoezi. Sisi mchana watu wametulia makwao majumbani, mwaingia bila kubisha ndio mwataka zoezi. Hakuna zoezi lolote ambalo litaendelea mchana ili hali saa 9. Saa 9 watu wanaingia zoezi kwa uwanja. Sawa?
Sawa.
Sawa.
Kwa hiyo tuje hiyo saa 9.
Saa 9 mkija itakuwa vizuri. Tutaingia sote zoezi. Kwa hivyo yamaanisha kwamba mmejileta, mko tayari kwa chochote, sivyo?
Ndio, tuko tayari.
Mwanzo mmefanya vizuri kujileta. Roho yangu imetulia. Itabidi sasa namuonyesha skill fulani, alafu kama ni hiyo saa 9 tutaendelea na mengine, sawa?
Sawa.
Sawa.
Hebu songeni kidogo hapa. Hakuna vile tutafanya zoezi na mmejifumba fumba tu hapa. Nitamuonyesha na mtaendelea kufanya. Si nyinyi mmefuata zoezi? Sawa. Namuonyesha kidogo na saa 9 tutaendelea, sawa?
Sawa.
Nasimama kwa balance. Hapo sawa.
Kulia. Mguu wa kulia ni huu mama. Usiniambie kwamba umekuja zoezi na hakuna venye umebeba kitu cha zoezi mpaka wasongesha. Inueni miguu ya kulia, unakaa kama wangu, si umenifuata wenyewe? Sawa. Hapa mikono. Si hapa, hapa. Karibu na kiuno chako. Sijamwambia mwafunga ngumi kama wataka kusugua mtoto wake ngoto hivi. Hivi. Regesha hapa. Endeleeni kukaa hivyo mpaka pale nitakapomwambia mshukishe miguu au mbadilishe. Sawa? Ekeni hivi. Wenua mguu, mkono waeka. Fanyeni venye nimefanya. Sawa. Regesheni mkono hapa. Sawa? Sawa.
Sawa.
Mko tayari kufanya zoezi?
Tuko tayari.
Tuko tayari. Mko tayari kufanya zoezi? Tuko tayari.
Tuko tayari.
Namuona hamko venye mko serious kwa sababu miguu wengine inacheza cheza, inashuka, inaenda juu na chini, simuelewi. Mko tayari kufanya zoezi?
Tuko tayari.
Tulieni hivyo mpaka pale nitakapomwambia mshukishe ndio mshukishe. Sawa?
Sawa.
Toka. Mbona wateteleka? Mbona wateteleka? Mmekuja nipotezea muda wangu mkasema wataka zoezi. Sasa mbona wateteleka? Shukisheni mguu chini. Kama sasa hii hapa inaitwa warm up na umeshindwa. Yenyewe yenyewe saa 9 utafanya nini? Nikasikirisha. Mmenitoa kabisa mood. Hakuna venye nitaendeleza na nyinyi. Rukeni frog jumps hapa. Mkishamaliza mtatoka mbio, sitaki kumuona kwa compound yangu. Sawa?
Sawa, master.
Fanyeni hivyo kwa sahihi. Simameni. Simameni. Wengine wana uchovu. Mama au sistangu, kama utakuwa una uchovu huu na ni kuruka kama chura. Uliruka na kama chura ulipokuwa mdogo. Haukuruka? Haukuruka? Na mbona sasa mwanionyesha hivi?
Niliruka.
Na saa 9 mko tayari kweli kwa zoezi?
Tuko tayari.
Naangalia huku. Nikiregesha kichwa huku, sitaki kuona mtu. Sawa?
Sawa.
Watu wengine sijui akawa vipi. Tunataka zoezi na kuruka kama chura hapa mwashindwa. Sijui mtamuona hapo saa 9.
Tulia. Master. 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 Nimejua ni shida gani imewaleta hapa. Last time niliwaeleza, lakini mkajidai nyinyi munaona mbele. Na sasa hii mmerudi hapa mmekuja kufata zoezi, si ndio? Kweli mkuu.
Ndio, master.
Basi nataka mmoja baada ya mwingine anioneshe ujuzi wake, jinsi anavyoweza kujikinga yeye mwenyewe wakati akipatwa na bugda. Sawa mkuu?
Ndio, master.
Mmoja mmoja. Yes. Inaonekana unaweza kufanya hili jambo. Hebu nioneshe. Unaona? Bado haujaiva. Mnahitaji zoezi zaidi. Kaa kando. Next. Nionyeshe jinsi unavyokabiliana na. Yes, kijana.